Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.
Yo, karibu sana Kifanga TV. Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu pendwa kabisa ya mama yetu kipenzi Furaha Chengula. Kama ndo kwanza unakutana na YouTube channel hii, bonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia gusa neno Kifanga hapo chini ili uingie kwenye olu yetu ambako itakupeleka moja kwa moja kwenda kusikiliza kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 8 ili uikute hii sehemu ya 9. Twende sambamba. Bana, kuna vitu vingi sana vizito ambavyo naamini ukienda kusikiliza huko utakuja kunishukuru baadaye. Mimi ni Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani. Twenzetu sehemu ya 9 tukajue nini ambacho kinaendelea mara baada ya Furaha Chengula kukutana na dhahma nyingi. Hii ni sehemu ya 9.
Ubaruku. Nikaenda kupanga, nikaendelea kuishi kule nikitafuta amani ili niendelee kuishi, nikaendelea kulea mtoto wangu aliye mdogo.
Mm.
Huyo mtoto mdogo nikawa nimeondoka naye.
Mm.
Nikawa nimekodi mashamba sehemu zingine za watu wageni, nikaendelea kuzilima. Ilipofika mwezi kama wa tatu, ndugu zake waliniita. Walivyoniita akatafutwa watu, tukakaa, tukamaliza, tukarudi nyumbani. Kaonekana tusameheane, kutokuniuguza kule, kaonekana tusameheane. Akaenda kauza ng'ombe, maana mimi ilibidi nieleze tumechuma ng'ombe zipo, alafu mtu huko kwa wanawake wengine anauza ng'ombe anaenda na pesa, lakini mimi naumwa niliokuwa napambana mpaka tunatafuta, aniambia nijijuake. Hilo nilikuwa linanipa mateso makali sana, kwa nini nafanyiwa hivyo hata mimi mwenyewe niliyoweza kuhangaika mpaka tunachuma.
Mm. Mm.
Lile pale ilivyoonekana vile, basi kabidi ionekane afanye jitihada auze hata ng'ombe moja aweze kunirudishia gharama zile ambazo nilizitumia angalau hata mara moja za matibabu.
Za matibabu. Mm.
Akauza ile ng'ombe akanilipa, alinipa 200,000 kama na 80.
Mm.
Alienda kuuza ng'ombe huyo 300,000. Basi kwa hapo tulivyoendelea kukaa, amenirudishia hiyo 200,000 na kitu. Tukaendelea kukaa na mimi nikawa nimelima vimatunda kidogo, vikawa vimeathirika athirika, vimekufa kufa. Nikaja nikavuna nikapata kama 500,000 hivi.
Mm.
Nikawa naendelea, manake kukua nyumbani kuna wakati mgumu, nikawa naendelea kutumia matumizi. Maana yeye akawa kipindi hicho anasomba somba, amejiingiza anasomba kuni.
Mm.
Anapeleka mjini. Nikawa natoa tu hela matumizi natumia. Basi ikiendelea kuishi hivyo, baadaye ukawa tumezalisha, ukaanza tena ugomvi.
Mm.
Tulivyoanza ugomvi, maana unakuta mtu hatoi matumizi lakini anahitaji kula.
Mm.
Anakwambia pika chai. Sasa unapika, anamwambia pika chai alafu sukari anunui. Mimi nikawa nimemwambia sukari iko wapi? Akaniambia sukari simo ndani. Mimi nikiwa najua na mtoto mdogo, pesa sina, sina kibarua chochote. Nikamwambia mimi sukari haipo, mbona hujanunua? Basi pale pale akaanzisha mgogoro. Akaja nikiwa nimekaa mimi kwenye kochi, akaja kuanzisha ugomvi kunipiga. Mimi nikamwambia mimi sipendi ugomvi. Akanipiga upande wa mkono wa kulia huku na ngumi mpaka jino linavunjika moja, lilipasuka moja jino. Na ndani ya paji langu kwenye jirani na puani, maana yake nikawa nimeumuka sana, maana alikuwa anapiga ngumi zile za kwenye pua.
Mm.
Nikawa navuja sana damu, ikabidi kuwe kumevimba, baadaye baada ya kupona kukawa kumefilia upande mwingine kumezidi ukubwa, upande mwingine kupo chini. Mimi nikawa nimeacha lile, nikaendelea kuishiishi nikitegemea nipone, yani nipone nishushe yale ni nani maumivu niliyokuwa nayo. Nilivyopoa tu nikapona, kabidi nikaanzisha talaka, nikaomba talaka. Nimezungusha ile talaka, tumeenda nayo mpaka nimefika mahala nikaachika. Wakaweza kunipa talaka ile.
Mm.
Nilipopewa talaka tukarudi. Kwanza tulipopewa talaka siku ya hukumu ikabidi waniambie yeye anipe 40% kwa sababu nilimkuta na kiwanja.
Mara baada ya kudai talaka ukapata, nini kikaendelea?
Siku ya hukumu waniambia, wakabidi wao wanatoa hukumu ya kwamba Anatoa mwongozo jinsi ya vitu vile kugawana, wakamwambia nitakuwa mimi kwenye nyumba nipe 40% kwa sababu ule mji
Ulikuta uwanja.
ni ukuta wa nje. Akawa nakataa. Wakampa mwongozo jinsi ya kulea huyu mtoto.
Mm.
Ndakawa anatoa 50,000 kila mwezi na debe la mahindi, akakataa.
Mm.
Aliendelea kukataa, wanavutana, ikabidi hakimu akamwambia sasa unakataa hukumu. Mimi ikabidi baadaye niingilie, nikamwambia huyu mtoto ni mmoja tu afu ni mdogo, mimi mwenyewe nina uwezo wa kumlea. Maana hapo asije tukabaki tunavutana, afu akasema basi mtoto mimi namchukua tamlea mwenyewe, alafu afike mahala kuanza kwenda kuachia mtu, mtoto wangu kaenda kutaabika. Hapo mahakama ikabidi mwambia mtoto nitakuachia, lakini itabidi muende mkashirikiane nyinyi wenyewe jinsi ya kulea.
Mm.
Tukawa tumeondoka kwa njia hiyo. Baadaye tukawa tumerudi kuhusu nyumba. Baada ya kuwa amekataa, ikabidi watupe muda ya kwamba tuende tukakae tujadiliane jinsi kulimaliza la kuhusu nyumba ikaeje. Tukarudi tukakae nyumbani. Basi tulivyorudi nyumbani tukawa tunakaa tunavutana. Yeye anataka nyumba sawa ikae ya familia, lakini sasa kwa sababu ninajua familia, yani ufamiko wao jinsi walivyo, kaka zao wapo, yupo kakake mmoja, kuna mke alimwachaga mke wake mkubwa, lakini kwenye mali zile za watoto wake ile nyumba aliweza kudhulumu watoto wake, akawa amekabidhi mke mwingine.
Mm. Mm.
Lile nikawa nimejifunza mimi, nikajua hata mimi mwenyewe itakuwa hivyo, nikawa kila ninachoongea kwamba nyumba ya watoto mimi nikawa nakataa.
Ndio.
Ikabidi sasa hapo tuanze mlolongo hapo, baadaye ndio akawa ananivutavuta kwamba basi nyumba itakuwa tu nyumba ya si wenyewe wote, familia yote ile ana uwezo wa kukaa pale atakapokuwa ameona sehemu ya kwenda, basi atauachaga mji anaondoka. Tukawa tumekubaliana, ndio nikasaini, akauona uongozi ukaenda ukawa nani, uongozi wa kitongoji ukasaini. Tulivyoenda kuchukua mwongozo wa kugawana vitu, basi ikabidi tulivyorudi pale wamekuja ndugu sasa kutusimamia, ikabidi ndio nikakuta tayari mbadilika tena kwamba hapa hataki kubaki mtu, inatakiwa kila mmoja wapo aendage akatafute aendage kwa wazazi wake. Mimi nikaambia kuhusu kwenda kwa wazazi naenda inakuweje? Maana hapo ilionekana kila mmoja atakapokuwa ameona kwa kwenda kwa wakati mwingine aondoke.
Mm.
Basi nikaona mimi lile mlolongo kama umekuwa mrefu, basi nikaona kama huyu au watu wanaweza kuona labda kama mtu nani unaweza ukawa unashindwa, labda kwa kusema unaweza ukashindwa kwa ukagairi kwa kwenda kuishi. Basi nikawa nimewaitikia, nikaomba uongozi, nikaambia uongozi naombeni wiki moja nitafute sehemu ya kupanga. Nikawa nimetafuta sehemu ya kupanga, basi nikawa nimeondoka. Hivi vitu vingine tukawa tumegawana mji ule, baadaye ndio tukawa tumebaki tumeupangisha.
Mm. Ndio.
Lakini katika kupangisha nyumba hiyo bado ikawa inaonekana mwenzangu hafikiria kwamba kuna mtoto, yani toka tunavyoachana sasa hivi tunafunga mwaka, hajui ya kwamba kuna mtoto huwa anakula, anaoga, anafuliwa nguo, hilo yeye hajui. Yeye anaweza pale atoa tu mahitaji ya kupeleka lita 10 tu ya mahindi shuleni na kilo 2 za sukari na hela ya mwalimu sijui 3,000 zile. Basi hilo ndio naona tayari ameshalea, hahitaji tena kufanya shughuli yoyote. Na mimi kwa sababu sihitaji kubaki tunavutana kuhusu mtoto, basi mimi mwenyewe nikawa nimeamua tu najilelea. Wakilipa kodi ya nyumba basi tunagawana sawa kwa sawa. Muda mwingine unaweza kukuta akakuachia akakuongezea shilingi 5,000, nikamwambia yani katika shilingi 5,000 nina uwezo wa kukuambia ukafanye mahitaji ya mtoto kama ni wewe. Fanya mahitaji ya mtoto ambayo unaweza ukamlea mtoto huyo kwa hata kwa mwezi.
Mm.
Ananyamaza kimya. Nikaendelea kuishi hapo hapo, nikaendelea kulima, lakini baada ya vile vitu tumelima bado shambani tena. Kipindi hicho ametangulia akatangulia kulima yeye, mipaka waliotuonyesha bado kaingia tena.
Mm.
Sehemu ambako kwangu akaingia, tukaanza tena kugombana. Gombana tukanana sana. Kaniambia naweza nikakupiga mimi mpaka nikuue. Yupo na huyo mke wake mdogo mshambani. Nikamwambia nipige, lakini penye kweli kuonekana nimeniingilia, nitaonekana umeniingilia.
Mm.
Bado hapo tukaendelea kuishi tukiwa tumegombana vile. Mimi sikuwa nataka na nilikuwa nataka kwa sababu waliandika viongozi, basi nikaanza kufuatilia haki yangu. Ya kwamba haki yangu ilikuwa waliniambia niangalie mpaka huu, basi utakuwepo mpaka huu. Akawa anapenda mashtaki kwa wazazi wangu. Hiyo sehemu iliyo kubwa kushtaki tu kwa wazazi kuonekana nani. Mimi niwe naonekana kwa wazazi na mapungufu. Kwenye kugawana mashamba nchi kavu huko tukakaa hivyo, lakini bado kawa kumeleta changamoto kwenye shamba la mpunga. Lilo akawa ikaonekana kwamba yeye amekodisha. Kukodisha kwake hela hajataka mimi kunionyesha hata shilingi 100. Ikabidi hao wananiambia mimi shamba nimekodisha, subiri mwakani wewe ndio uchukue haki yako. Nikaambia hapana. Mimi kama sijaona hata shilingi 10, mimi haki yangu nitakiwa nichukue. Basi ikabidi pale tuanze kuvutana, ikabidi hataki kwenda kunionyesha lile shamba, ikabidi mimi nirudi tena mahakamani upya. Nilipoenda kufungua tena mahakamani upya, ikabidi airudi tena kwa wazazi wangu, kuwafuata wazazi wangu kuwashtakia. Babangu akanijia juu sana. Akagomba, naye akaonyesha kama udikteta fulani ya kwamba we mtoto wewe sijui ukoje, unaelewa wanakufa. Nikamwambia mimi kama nitakufa kwa ajili ya haki ya watoto wangu basi ngoja nife tu, lakini siwezi kuacha haki ya watoto wangu eti kuonekana kuna mtu amenani nimwachie. Kwanza una bahati sana, mimi ningekuwa mimi ndio nisingekupa kabisa. Nikaambia kwanza mimi silielewi kwa nini limekuja hapa, kwani hii ni mahakama nyingine au hakimu wa pili amekata rufaa, tukabishana kasababisha tubishane sana hadi na babangu. Lakini bado mimi sikutaka kuachilia, nikafuatilia mahakamani mpaka napata haki yangu. Kabidi niliporudi mahakamani wakamwambia nitakiwa kamgawie eneo lake. Kama nakodisha kodishe, kama na analima alime.
Bwana, kwa leo tuishie hapa kwenye sehemu ya 9. Nadhani kesho itakuwa tunakamilisha. Kesho itakuwa ndo sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi ya Furaha Chengula. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaweka notification on ili usipitwe na simulizi hii ya Furaha Chengula. Yule mtoto wa Furaha Chengula ambaye alitoroka nyumbani amerudi? Alienda wapi? Nini kiliendelea? Ebane, sehemu ya 10 itakuwa ni final ambayo hautakiwi kuikosa. Langu jina ni Gami DTZ. Weka comment yako, share kwa ndugu jamaa na marafiki pia wakutana na simulizi ya mama yetu Furaha Chengula hapa hapa Kifanga TV. Imkiki Tanzania Limited ni wauzaji na wasambazaji wa mbao aina zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Ofisi zetu zinapatikana Ubungo, Dar es Salaam, na mkoani Njombe tupo Makambako. Kwa mahitaji ya mbao zenye ubora na mbao zenye viwango, karibu kwetu Imkiki Tanzania Limited. Tumesajiliwa na tupo tayari kukuhudumia. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye 0768 74 7652 au 0657 36 1778. Usijiulize tena kuhusu mbao, tutumie sisi Imkiki Tanzania Limited. Popote tunakufikia.